Lazima Mungu atubadilishie kwenye uchumi wetu. Yaani umaskini tunaukataa kwa sababu mtu akiwa hana fedha, akiwa hana kazi, akiwa kwenye hali ya umaskini, lazima awaze vibaya. Naelewa vizuri? Kupata hela ya kula, kulala mahali pazuri, at least umeweka na kapazia, haina maana ndo tajiri. Unajua mwenyewe anasema kwenye umaskini ni siku. Huna hela wewe, huna hela. Wewe jiangalie tu mwenyewe. Hapa nikisema tukimaliza tutakaa kwa ajili ya mchango, utaanza kujiona wewe umaskini navyokuambia. Ameanza. Wakati mwingine mtu anapanga vile si kwa sababu hataki. Hana umaskini. Yaani mtu yuko tayari asikie kanisani anajua nikienda nitadaiwa mchango. Kwa sababu hana hela. Kwa nini hana hela? Ni roho ya umaskini. Ila angekuwa nayo, anakuja na ujasiri, anapiga ndani, anakaa safi. Ikihubiriwa injili anaelewa. Hawazi nyumbani hamna hela hakuna. Hawazi anadaiwa kodi. Unaelewa ninachozungumza? Roho ya umaskini tusivikubali. Na Yesu akiwa ndani yetu anaweza kututajirisha. Sio kwa wizi, sio kwa kudhulumu watu, sio kwa kuibia watu, kwa kufanya kazi. Mungu akupe kazi, Mungu akupe milango ya kupata pesa. Nasema Mungu akupe kazi, akupe milango ya kupata fedha. Katika jina la Yesu. Na roho ya umaskini isiwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya umaskini isiwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya umaskini isiwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya umaskini isiwe juu yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi Mungu akufungue. Maisha yako yafunguliwe. Mungu ayafungue maisha yako. Mungu afungue hali yako ya roho. Akupe neema. Akupe uzima katika jina la Yesu. Mbona mimi nipige Yesu makofi?
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.